Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa bado na mashabiki wa Yanga. Tuko hapa na mashabiki wa Yanga wamezidi kulalamikia wachezaji kwamba bwana, wachezaji ndo wanaoferisha timu kwa sababu wanashinda vidimbwi, starehe kwao imekuwa ni kipaumbele, hawakai tena makambini, yani wao kazi yao ni kuzunguka na wanawake muda wote, wanakuwa na wanawake muda wote, wanakuwa kwenye sehemu za starehe. Anasema fitness hakuna tena kwa wachezaji, wanakutwa kwenye sehemu za starehe muda wote. Unaona bwana. Sasa Juma Lokole amezidi kuposti hapa na watu wanasema hii ni kama Juma Lokole anamlenga Hamisa Mobetto kwa sababu tunafahamu uadui uliopo kati ya Juma Lokole na Hamisa, au sio? Sasa hapa Juma Lokole kuposti hizi video mbalimbali za mashabiki wakilalamika, watu mbalimbali wakilalamika, hiyo yote ni kwa sababu moja kati ya wanawake ambao wanatoka na wachezaji wa mpira ni Hamisa Mobetto, anatoka na kiungo kabisa wa timu ya Yanga Aziz Ki. Sasa tumsikilize huyu shabiki akizungumza.
Wanayanga wenzangu, sijui umeelewa. Kwanza niwape pole wanayanga wenzangu, sijui umeelewa kwa hili ambalo limetukuta leo. Sawa, mpira una matokeo matatu. Hii kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Leo tumepoteza. Na sio ajabu kupoteza kwa mechi ya kwanza, sio maana kwamba ndo tutafungwa siku zote, hapana. Na hii ni hatua ya makundi. Lakini mimi nataka nipeleke, sawa, yani shida yangu iende kwenye uongozi. Uongozi inabidi wawe makini sana, waangalie wachezaji kwa nini wanakuwa na work rate ndogo uwanjani. Fitness yao ni ndogo sana uwanjani, kwa nini? Wajitathmini. Mimi nilichokigundua ni wachezaji asilimia kubwa wanatokea majumbani, wanakaa kwao, hawakai tena kambi. Sijui zamani tulikuwa wanakaa wote Avic Town, ni rahisi kuwa manage, ni rahisi kuwa control kwa pamoja, lakini sasa hivi wachezaji wa Yanga wanakutwa huko katika majumba ya starehe kwenye nini, mwisho wa siku ndio kinachotuumiza.
Lakini wachezaji ni professional, hawatakiwi kuchungwa, wanajua majukumu yao.
Wanakuwa very Hapana, sio kweli. Hata timu za Ulaya tunazifahamu huko. Sijui umeelewa, kuna muda wa kukaa kambi. Na sisi wa Afrika tunajijua. Wa mzungu mwachie mzungu, anaweza kujimanage. Ila Mwafrika inabidi umcontrol. Hawa kipindi kile wanatokea kambini, sawa, Avic Town, kipindi cha Nabi, Yanga ulikuwa unaiona high energy inayo, high power ya kucheza kwa bidii, lakini sasa hivi unaona tumeshuka. Sijui umeelewa? Tumeshuka. Tutamlaumu kocha na hatupasi kumlaumu kabisa kocha wetu. Sawa.
Shida ni wachezaji wenyewe.
Shida ni wachezaji kujitoa, hawajitoi. Leo mchezaji, angalia wachezaji ambao wamejitoa ni wachache. Mwangalie Pacome, mwangalie na Mudathir. Lakini asilimia kubwa hakuna kujitoa. Si umeelewa? Sasa tunashindaje kama kujitoa hatujitoi? Si umeelewa? Kwa viongozi wetu waliangalie, warudishe kambini. Hakuna habari za kutokea nyumbani, warudishe. Gamondi alitutengenezea bomu sana kuwaruhusu wachezaji waje majumbani wakae wenyewe, walikosea sana. Sasa tunaomba wote warudi kwenye nini, kwenye kambi.
Do, kama ambavyo umetoka kumsikia huyu mwamba hapa akilalamika kweli kweli, akidai kwamba wachezaji wanakutwa kwenye vyombo vya starehe, wanakutwa wanatokea majumbani kwa hawana fitness uwanjani. Huyu akaja akasema kwamba kina Kibabage muda wote yupo Insta story na demu wake. Lo, huyu akaja akasema tena huyo ndo balaa, kwa sababu kwamba huyo ndo kanikwaza mimi, bora wangembadili mapema. Kwa sababu kwamba lakini si anakuwa kambi na simu au. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba una akili sana ise, mimi sijawahi kumuelewa kwa kweli. Kwa sababu kwamba sitaki umbea jamani. Garasa kwamba Karen Simba na Hamisa Mobetto wakamatwe. Wanawakausha uroto wachezaji wetu. Huyu akaja akasema pia kwamba Nai na Nicole umewasahau na mke wa zamani wa Manara ambaye ni Rushaina. Huyu akasema kwamba bado hamjasema, yani mpaka mseme. Kwa sababu kwamba huu mbea umenipita mwe. Kwa sababu kwamba kumbe huyo kwamba kumbe huyo anamkausha nani tena? Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, wachinjwa kabisa hao, wanazingua sana wale wadada. Kwa sababu kwamba hapa ninavyoongea babu yangu kazimia mara tatu, akizinduka anasema Yanga Diarra anazimia tena. Huyu akaja akasema kwamba kwanza Aziz Ki inabidi achague kati ya Yanga na Hamisa ni nani kwake bora. Kwa sababu kwamba kwani leo wamemfanyaje? Kwa sababu kwamba Karen, mama kazi tuliokutuma kwa Pacome au umeifanya vizuri kama mwenzako Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba Aziz Ki achague kidimbwi na Yanga. Kwa sababu kwamba ila Aziz Ki anapenda kula bata, yani kwanza shisha ndio zake. Kwa sababu kwamba yani tunamuona huko hadi nao atulii kabisa. Sasa hivi hata tukimuona hatushtuki maana tuishamzoea. Kwa sababu kwamba arudi kwao tu, kazi imemshinda. Kwa sababu kwamba sawa tumekusikia ila ndo utoe macho hivyo jamani. Kama taa za Subaru. Kwa kwamba wachezaji wakae kambini, asiyetaka atakuwa kavunja mkataba, arudi kwao, mambo yasiwe mengi. Kwa sababu kwamba sawa jambo lako litafikishwa ngazi za juu za uongozi na tutalifanyia kazi ndugu yangu mwananchi. Anasema kwako Mwalimu Kashasha. Huyu akaja akasema wadada wa mjini wanatuharibia sana wachezaji wetu. Kwa sababu kwamba maneno hayo sio mageni jijini Dar es Salaam, labda kwa wageni wa jiji, lakini kwa wenyeji ni jambo la kawaida. Huyu akaja akasema kwamba kama huyo Musonda muda wote yupo Zambia na mkewe. Kwa sababu kwamba mwanasheria wako dada kashatoka hospitali. Kwa sababu kwamba sema wachezaji wetu bwana waache uhuni aisee. Sasa kwamba hongera Hamisa Mobetto na Karen Simba, kazi tuliyowaagiza tayari mmeifanya. Kwa sababu kwamba hayo macho unavyowatoa jamani, mpeni maji. Mimi nashangaa kweli wachezaji wana utoto. Anasema kwamba wachezaji wana watoto wachanga wanafanya saa ngapi? Mimi najiuliza sana. Yakasa pia kwamba Kamel anasema kama kuna ukweli tunaomba ulifanyie kazi aisee, inaumiza sana. Yakasa pia kwamba wachezaji wanashinda kidimbwi, anasema watafaa kweli mchezoni. Yakasa pia kwamba mtajijua wenyewe, kwa sababu kwamba wakulaumiwa sio wachezaji bali ni uongozi wa Yanga. Wanamfukuzaje kocha wakati kama huu? Kwa sababu kwamba bora wewe uongee watakusikiliza kuliko nikiongea mimi nitatukanwa tu, nitawatukana tu wachezaji. Yakaja akasema na bado kulia kupokezana.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.